Nilikuwa napita kwa barabara, naibu wa chifu akaniita, akanisimamisha, akaniambia tuende kwa jirani tuone mambo iko huko. Kufika hapa tukaona maajabu, sanduku ya mtoto wa miezi 2, miezi 2 3. Kwa hivyo ni hayo tu niliyoona, ni maajabu, lakini hiyo ni vitisho tu, hiyo ni ushirikina ambaye ni vitisho.
Kweli nilikuja nikashuhudia hiyo, kaona kweli ni jeneza ambaye ya mtoto ya miezi 2 hivi. So kama mimi mkazi nilicharaswa na butwa kidogo kushtuka kuona jambo kama hilo. So sisi kama wafanyakazi wa area tumeshtuka.
Hata hivyo, familia hiyo sasa inavitaka vyombo vya usalama katika kaunti ya Busia kulichukulia suala hilo kwa uzito na kuanzisha uchunguzi ili kubaini lengo la kitendo hicho na wahusika kuchukuliwa hatua mara moja.
Pasa kitu ambayo nataka kupanga ni kufanya maombi, ni kwa sababu vitu kama hizi sio za kawaida. Tunaweza chukua kwamba ni mzaha, ni kumbe vitu ambavyo vimefanyika na nguvu za giza. Sasa tunaamini kwamba tunataka kufanya maombi ili mwenye alihusika Mungu mwenyewe akutane naye.
Chek Joseph Abuje, mtaa wa Angorom, kaunti ya Busia.